Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala habibina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin wat-tahirin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, masala yetu ya leo ni swala zima la hukumu siyam yawm aljumaa munfaridan, yani hukumu ya kufunga siku ya Ijumaa pekee. Nini hukumu ya funga hii? Ndugu zangu Waislamu, takhsis yawm aljumaati bisiyam, kuihusisha siku ya Ijumaa tu kwa kufunga, au takhsis lailatiha biqiyam, au kuihusisha usiku wake kwa kufanya ibada mbalimbali, duna baqiyati alayam, bila ya siku nyinginezo. Jambo hili ndugu zangu Waislamu, bila shaka manhiyu anhu, limekatazwa kisheria, ila isipokuwa mtu kama huyo idha sama qabla aljum'ati au ba'daha, kama atafunga kabla ya siku ya Ijumaa, yani akafunga yaum alkhamis wa yaum aljumaa, au ba'daha, au akafunga na siku ya mbele yake, yani yaum aljumaa na yaum sabt. Jambo hilo hakuna tatizo lolote. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ni sahihi, ipo katika Sahihi Muslim na hata katika vitabu vingine, kwamba an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake amesema, la takhussu lailata aljum'ati biqiyam min baini allayali, musihusishe siku ya Ijumaa tu peke yake kwa kufanya ibada mkaacha na masiku mengine. Wala takhussu yawma aljum'ati bisiyam min baini alayam, wala musihusishe mkaifunga peke yake siku ya Ijumaa na mkaacha masiku mengine. Illa an yakuna fi sawmi yasumuhu ahadukum, ila ikiwa atafunga funga mmoja wenu kabla yake. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka wenye ilmu wanasema ikiwa funga hiyo uliofunga ni sunna, sio funga ya fardhi, ni funga ya sunna, basi hakuna budi kuifunga, yani kufunga kablahu, kabla yake, au baadahu, au baada yake. Na katazo hili limekuja indama samat ihda zawjatihi, siku moja ilitokezea mmoja katika wake zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifunga siku ya Ijumaa tu. Qala, akamuuliza, hal sumt ams, je, ulifunga jana? Qalat la, akasema sikufunga. Qala hal tasumina ghadan, je, utafunga na kesho? Qalat la, akasema sifungi tena. Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aftiri, basi nende ukale. Funga hii haitakiwi. Ndugu zangu Waislamu, wenye ilmu vile vile wakasema in kana an faridati fala haraja insha Allah, ikiwa anafunga funga ya fardhi basi hakuna tatizo lolote lolote lile, liannahu ma khassa jumaa, kwa sababu yeye hajahusisha kuifunga siku ya Ijumaa, lakini Funga hiyo alipoifunga wafaqatil jumaata, imewafikiana na siku ya Ijumaa, annaha waqa'at rahi au rahatuhu wa adami al-amal, yani amefunga wakati wa ile funga wenyewe au kwa sababu nyinginezo. Kwa mfano, kafunga ana deni, kwa hivyo kafunga siku ya Ijumaa, ma alayhi min Ramadhan, kwa kile ambacho alichokuwa nacho katika Ramadhani, au ma alaiha, alichokuwa nacho ikiwa ni mwanamke, au nudhur, au kaeka nadhiri kama atafunga siku ya Ijumaa, au ghairi dhalika, au isiyokuwa hayo. Kwa mfano, kafunga tuseme funga ya yaumul Arafa, siku ya yaumul Arafa ikakutana siku ya Arafa siku ya Ijumaa, hii hakuna tatizo lote. Au kafara ikaingiliana kafara hiyo na siku ya Ijumaa, basi hapa ala kuli hali hakuna tatizo lolote, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo yaliyothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu swala zima la kuihusisha funga siku ya Ijumaa pekee bila ya sababu au halati za zenye kuzingatiwa kisheria. Wallahu a'lamu wa ahkam.